Bungeni leo.
Kwanza nashukuru sana kuhusiana na raia wa kigeni ambao ni experts wanaofanya kazi hapa kusumbuliwa vibali na au kupata kibali kwa shida. Nafikiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alilijadili swala hili mapema kabisa kwenye hotuba yake ya awali. Akasema kwamba ni vizuri masharti na regulations za kupata kibali ambazo zimekuwa na ugumu na kuwafanya raia wawe stranded na baadhi ya taasisi au investors ambao wanataka kutusaidia washindwe kwenda mbele kwa sababu ya watu wao wanaowategemea kudeliver technology kwa niaba ya makampuni au taasisi yao kukosa vibali. Kwa hiyo hili nashukuru Mheshimiwa Rais ameshali address, na nafikiri Mheshimiwa Rais kafanya vizuri sana kwa sababu hapo nyuma pamekuwa na ugumu sana wa raia wa kigeni kupata vibali na kumekuwa na urasimu mwingi sana kwenye vibali ambao sikuwa naona mimi ulikuwa na umuhimu kwa nini. Kwa hiyo mimi kwa kweli kusema kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kulihendo na kuliwekea msisitizo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu na yeye kalisemea pia kwamba kuhusiana na vibali vya wageni watatengeneza utaratibu ambao vitapatikana kwa urahisi. Hili jambo kwa kweli kusema kweli nawapongeza sana sana sana. Ili la pili, mimi sikuwa na wasiwasi nao tangia mwanzo kwa sababu najua kwamba watu wengi nafikiri hawajui namna ya kutafasiri mambo. Unaweza ukayaona mambo lakini kama hujui namna ya kuyatafasiri hutaweza. Watu wanasema kwamba mtu ambaye ana funguo nyingi mkononi lakini hajui ufunguo gani unafungua wapi, hana tofauti na mtu asiyekuwa na ufunguo. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiona mambo huwa hawana uwezo wa kuyatafasiri. Lakini mimi sikuwa na wasiwasi kwamba eti kutakuwa na kuyumba kwa Dodoma kuwa makao makuu au kutokuwa makao makuu kwa sababu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameondoka. Mimi hiyo sikuwa na wasiwasi. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu maamuzi yaliyotolewa na John Pombe Magufuli yalitolewa pamoja na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni rais, na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania kwamba makamu wa rais ndiyo mshauri mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mahala ambapo katiba inasema makamu wa rais atafanya shughuli za rais kwa maelekezo ya rais, na makamu wa rais anakuwa rais wakati rais hayupo. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi kwamba eti Mama Samia atayumba kwenye swala hili la makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi na sitakuwa na wasiwasi kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ndio Magufuli yule yule, kwa sababu walikimbia wote kwenye ilani kwa pamoja, walishinda wote kwa pamoja, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa Mungu ametoa neema ya Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza kazi. Kwa hiyo hakuna kazi iliyosimama, kazi inaendelea.
Sawa, pengine mwisho unatoa wito gani sasa kwa wananchi ambao walikuwa na hofu hiyo?
Kwanza natoa wito kwa wananchi wote kwamba mtu yote mwenye akili nzuri anajua kuitumia na inamtosha. Tunatakiwa kumsupport kwa nguvu zetu zote Mama Samia Suluhu Hassan. Sio kwa sababu kumsupport ni hisani, sio hisani, ni wajibu wetu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumsupport kwa nguvu zetu zote, kama vile vile tulivyomsupport Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu kazi yake ndio ile ile na ni mwendelezo wa kazi ambao Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameiacha. However, tusiwaze kwamba Mama Samia atakuwa kama John Pombe Magufuli 100%. Hapana. Hata majina yako tofauti. Huyu anaitwa John, huyu anaitwa Samia. Kwa hiyo kwenye utendaji kazi wao watakuwa tofauti, na sisi tuta appreciate na tuna appreciate utendaji kazi wa aina ya tofauti, lakini wenye lengo lile lile la kuwaletea Watanzania maendeleo. Lakini tusihukumu kwa kufikiri atafanya kama yule, atafanya kama yeye, lakini matokeo yatakuwa hayo na zaidi ya hayo.
Bungeni leo.